Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Inakadiriwa watu 20,000 wana UlemavuWaNgozi nchini Tanzania. Ngozi zao zinahitaji vitu mbalimbali vikiwemo sabuni na mafuta ya kujikingia na jua. Katika kuhakikisha hilo, kampuni ya GraceProducts ya jijini Dar es Salaam imetimiza wajibu wake kwa jamii kwa kuwasaidia watu hao.
Niliweza kuwagawia vipodozi hivi mwaka jana na nilipenda kuja kujua, je, hivi vipodozi vimeweza kuwasaidia katika ngozi zao, lakini kama mlivyoona wenyewe wameshuhudia kwa midomo yao kwamba vimeweza kuwasaidia vizuri, ngozi zao zimeweza kukaa vizuri, na hasa kwa upande wa nywele zao, nywele zilikuwa wakichana ilikuwa kwao ni shida, hata kusuka kwa upande wa kina mama ilikuwa ni shida, lakini mafuta haya yameweza kuwasaidia sana na nywele zimeweza kunyambulika, na hata sasa hivi hata wasusi wanapowasuka hawapati shida, lakini na ngozi zao kama mlivyoziona, nafikiri mmeona wenyewe kwa macho, ziko vizuri kabisa.
Akizungumza mara baada ya kupokea mahitaji hayo, mzazi wa mtoto mwenye UlemavuWaNgozi Ahmad Kilapo amesema ngozi ya mtoto wake imeimarika baada ya kutumia mafuta hayo.
Kwa kweli nashukuru sana vifaa alivyotupa dada Grace, hususan lotion pamoja na ile sabuni. Imenisaidia sana kwa kijana wangu, kwa sababu kama unavyojua vijana wanacheza juani, lakini najitahidi kupambana naye na kutumia vile vifaa, na alivyokuwa anatumia hii lotion, kwa kweli hali yake ilikuwa inaenda vizuri na inaendelea vizuri, na ndio maana nikamwomba katibu hapa, ili mradi kwa sababu nimeiona faida yake, basi nisiondoke vivi, nami nitoe shukrani.
Mimi kwa kweli nilivyoanza kutumia yale mafuta na ile sabuni, hali yangu ilikuwa vizuri mno. Umeona hivyo? Kwa hiyo nilikuwa napenda dada azidi kutukumbuka kwa hali na mali, labda kwa kila baada ya miezi mitatu au miwili awe anatuletea zawadi ile.
Watu wengi wenye ualbino ukiachana na ngozi, nywele zao zinakuwa sio sahihi sana. Yaani sisi tuna nywele ngumu fulani hivi kama konge. Kwa hiyo hawa akina dada vile vile kama hajakwambia haya mafuta yako yanawasaidia sana. Wakipaka haya mafuta yako inakuwa zile nywele zinalala kweli kweli. Na watu wengi wanawakwepa kuwasuka kwa sababu nywele ngumu, lakini wakipaka haya mafuta hata zile nywele zinakuwa wanakuwa kweli wa Clinton.
Naye mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea amesema serikali inafarijika kuona bidhaa za nyumbani zinanufaisha wazawa ikiwa ni matunda ya kampuni hiyo.
Da Grace alichokifanya na yeye ametengeneza lotions au vipodozi ambao vinaweza kusaidia, na tumewasikia wenyewe hapo wakikiri kwamba zinawasaidia sana. Kwa hiyo product ambayo inapatikana hapa nyumbani kwa namna yoyote ile tunaweza tukajihakikishia upatikanaji wake, lakini na gharama pia inaweza ikawa ni nafuu zaidi kuliko kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo alichofanya Da Grace ni kufikiria nje ya biashara, nje tu ya kupata faida, kwamba faida ni pamoja na kusaidia jamii inayokuzunguka. Na haya mambo kila mtu anaweza kufanya hivi. Tukiacha ule ubinafsi kwamba tunaweza tukaisaidia jamii sisi wenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri na vizuri, na watu wengine pia wakawa na mitazamo ya namna hiyo, kuangalia kwenye jamii ni kipi anaweza kufanya, basi achague aweze kufanya akishirikisha na serikali, na sisi tupo tunatia nguvu zetu, mambo yanakuwa yanakwenda.
Walemavu wa ngozi zaidi ya 100 wamepatiwa mafuta yaani lotion pamoja na sabuni kwa ajili ya kukinga ngozi zao zisiathirike na jua watembeapo juani.
Subscribe MCL Digital.